Kama mchungaji anavyobagua kondoo na nani? Kumbe kanisani kuna mambuzi. Sema mambuzi. Kanisani kuna makondoo na wengine mambuzi. Sema mambuzi. Mambuzi ni wakina nani hao? Yaani mambuzi njaa ya kwake, kiu ya kwake, lakini bado anamuelekeza mahali pa kunywa maji anagoma. Haleluya. Yaani unamwambia twende, bado anagoma. Wakati unaenda kumpeleka mahali ambapo kula ni yake, shibe ni yake. Kuna watu makanisani uzima ni wake, uponyaji ni wake, baraka ni za kwake, bado namlazimisha kuja kanisani, hataki. Sasa hayo ni manani?
Mbuzi.
Isema nakataa kuwa mbuzi katika jina la Yesu. Sasa anaambiwa hapo, kama mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Bwana Yesu apewe sifa. Kama mchungaji anavyobagua kondoo na mbuzi. Tuendelee hapo.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto.
Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wa kushoto. Maana yake wanaokaa mkono wa kushoto siku zote sio bora, ila wanaokaa mkono wa kulia maana yake hao ndio bora.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Kisha mfalme atawaambia wale waliokaa mkono wake wa kuume,
Mfalme ni nani? Ni Yesu huyo. Atawaambia wale waliokaa mkono wa kuume, ambao ni mimi na wewe tulioko mahali hapa, tutakaa mkono wa kulia siku hiyo.
Amen. Njoni mliobarikiwa na Baba yangu,
Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, ninyi watoto wa matajiri, njooni hapa, maana ninyi ndio mliobarikiwa na Mungu wangu.
urithini ufalme uliowekwa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Hebu mkarisi basi yale magorofa ya mbinguni na magari ya mbinguni, kwa sababu ninyi mlimependwa na Baba yangu. Hata majira haya mnanisikiliza, hata majira haya mmeketi pamoja na matajiri, nyinyi ndio mtakaorithi ufalme wa mbinguni.
Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula,
Na alikuwa na njaa mkanipa chakula. Hapo sasa, hapo ndo patamu. Hapo ndo nini? Mwambie jirani, hapo ndo patamu. Ama sogezee kamera hapa leo, nataka ni nani ambaye amewahi kumuona Yesu akija nyumbani kwako kuomba chakula? Nani kawahi kumuona Yesu akija kuomba chakula nyumbani kwako? Hamjawahi. Sasa Yesu kwa nini anawaambia wale wa mkono wa kulia wanasema anawaambia kwamba hao ndo watakaoenda mbinguni, kwa sababu Yesu alipokuwa na njaa walimpa chakula. Kitu gani kilichokufanya utoke nyumbani uje mahali hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani kilichokufanya utoke nyumbani uje mahali hapa? Bwana Yesu apewe sifa. Kilichokufanya utoke nyumbani uje mahali hapa, cha kwanza, kitu cha kwanza kilichokufanya utoke nyumbani ufike mahali hapa, kilichokufanya saa hii mwingine afungue simu yake anitazame, imani ya kuamini ya kwamba saa hii nataka niongee na Mungu. Kwani ulishindwa nini kuongea na Mungu chumbani kwako? Unaamini kwamba ukinisikiliza mimi Mungu atakusikiliza. Kwa sababu gani? Kumbe Mungu yupo ndani yangu mimi. Kumbe katika dunia hii ukisikia mtumishi wako analalamika njaa, ujue ni dhambi. Ni nini? Ukiona mtumishi na ubiri hapa napiga mioyo, tambua hapo hakuna kupokea. Yesu wenu ana nini? Ana njaa.
Amen.
Tambua hapo. Kwa nini anakwambia, anakulaumu siku hiyo kwamba haukumpa nini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kumbe Yesu na yeye anakula kupitia sisi watumishi. Kumbe Yesu anakunywa kupitia sisi watumishi. Kumbe Yesu anavaa kupitia sisi. Hello. Hello. Endelea.
nalikuwa mgeni mkanikaribisha,
Na alikuwa mgeni mkanikaribisha.
nalikuwa uchi mkanivika,
Na alikuwa uchi mkanivika. Kumbe Yesu anaangalia Sasa Yesu tangu lini alikuja kuomba kiwalo kwako? Kwani Yesu ana shida na dera lako?
Hapana.
Hana shida. Ana shida na blouse yako? Ana shida na sketi yako? Ana shida na kanga yako utajiju? Sasa kwa nini anasema mnalikuwa uchi hamkunivika? Maana yake anasema mtumishi wangu alikuwa uchi hamkumvika. Lakini baadaye anasema mtumishi wangu alikuwa uchi mkamvika. Maana yake kumbe mnakuwa mnamkirimu Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unapomvisha mtumishi wa Mungu, unamvisha nani? Yesu. Unapomlisha mtumishi wa Mungu, unamlisha Yesu.
Amen.
Sasa mahali hapo ndipo watu huwa watambui. Nilikuwa na watu fulani mahali hapa kanisani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwanzoni walikuwa waaminifu sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hata akitaka kwenda kazini, baadaye akaingiliwa na roho ya kiburi. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe yeye alikuwa anaona kwamba akinirudia kipindi hicho nilikuwa napenda mirinda nyeusi, maisha yanabadilika. Amen. Aka baba mirinda nyeusi anapita na niacha kanisani, mimi nafanya huduma, anaenda zake kazini. Na kwenda akifika kule nakutana na muujiza. Baadaye akaingiliwa na kiburi. Hivi nimpe mtumishi 2000 wakati mwenyewe ana hela, yeye ndo anipe mimi. Yeye ndo anipe? Yeye anazitoa wapi? Haleluya. Yeye anazitoa wapi? Ndio ikawa mwisho wa kufukuzwa, ikawa mwanzo wa kufukuzwa kazi kwake. Mungu alikuwa anamfunulia 2000 ambayo ni ndogo, lakini ilikuwa inamzalishia matunda makubwa kazini.
Amen.
Ila baadaye shetani akaingiza roho fulani kwenye hiyo 2000, akaiona kwamba yeye ni kubwa. Haleluya. Kumbe ndio ikawa mwanzo wa kufungiwa baraka zake.
Amen.
Watu wengi hapa ndio huwa hawajui. Ukikutana na mtumishi anakupangia sadaka ya kutoa, kimbia hilo kanisa. Punga mkono namna hii. Watu wengi wa Morogoro wamezoea kuibiwa. Wakisikia mtumishi anaombea na hela kuanzia dau 100,000 ndo anaenda. Wakisikia kina matajiri bure, hata nyumbani kwako unafuatwa, hawamtaki, wanasema huyu tapeli. Sasa anayepiga hela na asiyepiga hela yupi tapeli? Ndio maana mimi nikasema nikisikia mtu anakuja kanisani hapa eti kuombewa kwake amepigwa hela, nakwambia huyo aliyepiga hela atanipa sababu 10 za kwa nini alichukua hela ya mtu. Na kazi ndio itakuwa mwisho siku hiyo. Na nishatimua kazi wengi. Yaani kisha huyu mtu anaanza kuingiza utapeli kwenye kazi yangu mimi. Mimi nimepewa bure. Kazi yangu kutoa bure. Ila shukrani yako wewe utaitoa mwenyewe Mungu wako anavyokusukuma. Siwezi kuambia eti oh nimekuponya, nipe 20,000, nipe 30,000. Ya nini mimi? Mimi mshahara wangu atanilipa Mungu mwenyewe. Nitajibu mbinguni, Bibi Asha alikuwa anaumwa kichwa, nilimponya kichwa. Lakini hela yako wewe, shukrani yako, usifikiri kwamba hata nikikwambia 100,000, usifikiri kwamba 100,000 inafaa kuwa shukrani kwa Mungu. 100,000 kwa Mungu ni kama shilingi senti 50, senti haijafikia hata kwenye shilingi 50. Mungu hana shida na pesa yako. Ninaangalia watu wengi ambao niliwahi kukutana na mtu mmoja, alikuwa anatoa fungu la 10 kanisani. Bwana Yesu apewe sifa. Akitoa fungu la 10 200,000, na kwambia ile 200,000 itakuwa ni masemango. Manini? Yaani unasema wewe mtumishi pale kanisani hakuna anayetoa sadaka zaidi ya mimi, 200,000 mimi ndo naitoa sadaka. Kwa hiyo yeye anajiona bora kuliko. Nikasema huyo ana akili mbovu tuendane na mimi, nikaingia kwenye maombi nikamfukuza. Mwenye kakimbia. Haleluya. Sikumwambia ondoka, nikamwambia Mungu huyu simtaki. Natamani mtu ambaye anayetoa kwa moyo wake, sio mtu anayetoa kwa kujiona anafanyaje? Anatoa. Unaweza ukatoa hata 1,000,000, lakini aliyetoa shilingi 100 amebarikiwa kuliko wewe milioni 1. Kwa sababu sadaka sio maonyesho. Sadaka ni moyo.
Amen.
Sadaka ni makubaliano baina yako wewe na Mungu wako. Ukiona unafika mahali akili yako inakwambia ukitoa sadaka unanipa mimi, unajidanganya wewe na akili yako. Hello. Tikisa jirani, mwambie unaelewa. Mwambie unaelewa. Mwambie.
Jirani, unanielewa? Haya, cheka kidogo basi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ukiona mtu anatamani kutoa sadaka kwa maonyesho, tambua ndani yake kuna pepo la maonyesho. Huyo anatakiwa aende akafunguliwe kibanda cha maigizo. Maana yake huyo mtu anaigiza. Ndio maana mimi ukiona nimekutumia message mama fulani, naomba unitumie, hakikisha unapata shilingi 10,000 leo, nipe 10,000. Tambua hiyo message, hakikisha popote hata kwa kukopa uipate. Kwa sababu kuomba sijui. Kitu cha kwanza, kuomba sijui. Yaani na ujanja wangu wote na utumishi wangu wote na upako wangu wote, nitaanza kuzunguka, nitaanza mama apostle. Mke wangu mwenyewe siwezi kumwomba, naanza kumzunguka. Mama apostle, unajua nakupenda sana. Nitaanza kuzunguka Uganda, Uganda, Malawi, ndo nakuja Tanzania. Yo mke wangu wewe mzuri sana. Mama apostle wewe. Namwambia hivi, 10,000 tu mama apostle, 10,000 tu ya mafuta. Sasa mimi ya mboga na mama mimi nakupenda. Lakini siwezi kuomba. Na ndio maana ukikuta kanisa ambalo linapanga sadaka, yani sadaka wewe uko utoe shilingi 500 kuanzia 5,000, na kwambia kimbia haraka. Hapo unalazimishwa kuingia kuzimu. Unatoaje 5,000 wakati mwenyewe uwezo wako wa shilingi 3,000? Si kuna watu wananielewa hapa?
Amen.
Kuna watu wengi walikuwa wanadanganya watu hapa kanisani. Unajua matajiri ukimpa sadaka, ukimpa 1,000 yako, anakudharau, anawajali wenye hela. Nani mwenye hela hapa kanisani? Mimi mwenyewe naitafuta hela. Haleluya. Ungekuwa tuna hela tungekaa kwenye kibanda hiki. Haleluya. Na maono ya kujenga makanisa, kanisa la ghorofa duniani kote hamna. Haleluya. Eti wewe mnamtolea sadaka 1,000 zenu. Ameni kanisa, na wajinga wakahama. Wakati hawajui kwamba walikuwa wanabarikiwa kupitia sadaka. Hata 500 yako unavyoitoa. Yesu wakati anaangalia wale walipokuwa wanatoa sadaka, Yesu alikuwa anaangalia. Akatoka mama mmoja akafungua pindo yake kama anavyomuonaga mama bibi Asha hapo, na baba bibi fulani nawapendaga, anafungua kwanza kwenye kanga anaitoa ile. Alafu kutoka hapo haifungi tena, manake ameitoa yote. Manake ameimaliza yote. Hii inaitwa sadaka ya kujimaliza. Kile ulicho nacho. Huna sadaka usilazimishe kutoa, kwa sababu Mungu mwenyewe anaona kwamba ufanyaje? Huna. Eti wewe kama huna sadaka usije kanisani. Wewe eti imeandikwa usije nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Watu wanatumia msemo huo eti kupiga hela. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa eti usije nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Mungu alisema usije nyumbani kwa Bwana mikono mitupu. Maana yake uje basi na imani kwamba leo nikiingia nitatoka na baraka. Usiingie na akili pumba, sio mikono mitupu. Mungu alimaanisha ukiingia nyumbani kwa Bwana uingie na akili hata moja. Maana yake usiingie na zero. Ingia kanisani na imani hata hii moja. Usiingie na imani zero. Maana yake ukiingia na imani zero utatoka na imani zero. Na hautaziona baraka.
Amen.
Atokee Tanzania hapa mtu mmoja anasema jamani, nataka kila Mtanzania amchangie mtu fulani. Atakayetoa shilingi 200 ndiye atakayebarikiwa kuliko aliyetoa zaidi ya milioni 200. Kwa nini? Yule wa 200 ametoa alichonacho. Wa milioni 200 ametoa milioni 200 wakati kuna dola trilioni 200 zimebaki. Hello.
Hello.
Ni sawasawa na wewe ambaye Mungu anakusukuma toa sadaka shilingi 5,000. Mfukoni shilingi 10,000 unatafuta chenji, unaenda kununua maji ya kunywa ili mpate chenji utoe 500. Wakati hayo maji ya kunywa shilingi 500 na ile 500 ilikuwa shilingi ngapi? Itakiwa uitoe kanisani. Kwa mtu kwa uchoyo wake anamuonea uchoyo mpaka Mungu. Yaani kuna watu ni wachoyo mpaka Mungu anamuonea uchoyo. Pige jirani, mwambie jirani unaelewa? Leo nataka watu tujue namna ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu fulani nilikuwa na chat nao, naongea nao WhatsApp, Facebook, wa sehemu mbalimbali.
Amen.
Walipoanza kuona najenga kanisa mpaka leo sina rafiki. Mbele. Kwa nini? Wanajua ataanza kutuomba hela wakati mimi. Sasa shida kutoa sio lazima.
Kutoa ni moyo wako. Kutoa ni akili, yaani mapatano yako na Mungu wako. Ukiona mtu anakuja na kudanganya sema hivi, wewe tunaenda pale kanisani kwa matajiri, tunampelekea tu hela matajiri. Mwambie huyo ndio pepo wa kwanza katika maisha yako. Hello. Hello. Eti umeme tunawekaga shilingi ngapi? Eh? Tumetoka kuweka umeme wa shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Sasa unakuta mtu anatoa shilingi 500. Shilingi ngapi?
500.
500. Hey, tunatoa tu hela zetu, anakula tu hela zetu. Umeme huo 10,000 imeshaenda. Betri kila siku zinakula hela, kila wiki zaidi ya shilingi hata 5,000 inaenda. Hapo mtu anatoa 500, anakula hela zetu tu, anakula hela zetu. Wewe 500 yako nani anakula? Haleluya. Ukisikia mtu wa namna hiyo, piga ngumi, mimi nitaeleza. Piga kofi, kesi ije kwangu. Haleluya. Ukiwekwa ndani naenda kukutoa na mshahara na kulipa. Haleluya. Kwa sababu huyo ndo adui wa maisha yako. Huyo ndo pepo wa kwanza kwenye maisha yako. Halo. Haiwezekani mtu eti anakuhubiria wewe usitoe. Kutoa ni moyo, sio utajiri. Ukiona mtu anakuja eti, oh, wewe unajifanya unaenda pale kanisani. Kuna watu wanatoa hela. Jina na wajali watu wenye hela. Sijawahi kujali mtu mwenye hela, kila mmoja mimi ni rafiki yangu. Tena yule ambaye watu wanamuona malaya, mimi ndo rafiki yangu. Kwa sababu gani? Ataachaje umalaya bila kufundishwa, bila kuelekezwa kwamba huo ni umalaya? Ukimwona mtu muhuni, mimi ndo namkimbilia, kwa sababu huyo muhuni anatakiwa atolewe kwenye uhuni wake. Yule masikini, huyo masikini atapataje kuwa tajiri bila wewe tajiri kwenda kumuinua? Ndio maana natamani kanisa langu liwe kanisa la faraja duniani. Tukisikia mtu ana maumivu, tunafanya iwezekanavyo apate furaha. Kwa sababu gani? Usimtenge mtu eti kwa sababu afanani na wewe. Mkumbatie mtu ili afanane na wewe, alafu uone baada ya kufanana na wewe atakufanyia kitu gani. Kuna mtumishi mmoja nilikuwa naye kanisani. Walikuwa wanaweza mtu tu kwa mfano, leo hii nilete mchungaji awepo hapa, kuna mtumishi atakuja muda si mrefu. Atakuwa mtumishi hapa, unamshirikisha mtumishi, naomba tuombe. Mnafunga na kuomba, mnaombea uchumi. Mungu amefungua uchumi. Fungu la 10 unampa yeye, na mimi nafurahi ili hata yeye ainuliwe. Haleluya. Alafu cha ajabu nakuta huyo mtu ambaye yeye fika mahali mnafunga, mnaomba, mnabebana. Ikiwezekana hata shukrani unampa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu mwisho wa siku anakubadilisha. Unajua usianze kumpenda matajiri. Matajiri ni pepo. Mbona yeye yupo chini ya matajiri? Eti oh, matajiri Freemason. Mbona yeye yupo chini ya matajiri? Kuna watu wanakosa akili. Eti oh, matajiri Freemason pepo. Mbona yeye alikuwa chini yangu? Kwa na yeye huyo ni nani? Hello. Natamani sana tuingie mbinguni. Cha kwanza, mbinguni hawataingia wanafiki. Mbinguni hawataingia wenye fitina. Mbinguni hawataingia wenye hila. Mbinguni wataingia wenye moyo safi. Twende Mathayo 5:5. Chap chap hapo. Leo nataka nikufundishe kitu cha pointi. Kuna siku tunakuja kupiga story, ila leo tumekuja darasani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu natamani kila mmoja apate kuiona mbingu.
Amen.
Kwa sababu nikikubariki leo usipojua kama kuna mbinguni, nitakulaani sijakubariki. Mathayo 5:5 unasemaje?
Tasoma. Heri wenye upole, maana hao watarisi nchi.
Kumbe ukorofi Mungu hapendi. Ukorofi Mungu, bora uwe mpole, mtu mwenye kutulia. Amen. Endelea.
Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Endelea.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Kumbe tulisikia maombi ya rehema hapa yalianza mapema. Amen.
Amen.
Kuomba rehema kwa Mungu. Heri wenye rehema.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema.
Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Kumbe mlioomba rehema wakati mnaanza ibada mmepata nini? Jipige makofi.
Haleluya. Kwa ukifika tu hapa anza kuomba rehema, sawa Madola? Mapema tu ukifika hapa, wiki hii nimesema wiki ya kukimbizana. Wiki huu ni fire double fire. Maombi ndio, yani shetani ametuchokoza. Kesho, kesho kutwa ibada mwanzo mwisho ni maombi maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani wiki hii mpaka Jumamosi nataka uniambie Baba Mungu amejibu.